Kipindi chako bora kabisa cha Clouds 360 kupitia Clouds TV. Asubuhi ya leo tunapoelekea katika ngwe ya mwisho kabisa ya kipindi chetu, kabla tujafikia katika kipindi sehemu ya benchi la ufundi, niko pamoja na Musa Lugete kwa ajili ya kuzungumza asubuhi ya leo kuhusiana na mambo yanayohusiana na siasa, na akiwa kama mtaalamu wa siasa ili kuweza kufanya mazungumzo kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye siasa. Mambo vipi kaka?
Asante sana kakaangu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Bwana mmoja anaitwa Charles Kettering au Kettering aliwahi kutoa nukuu ilisema hivi: watu wengi wanachukia mabadiliko, lakini mabadiliko ndo njia pekee ya kutusogeza. Mabadiliko yanapotokea sio kila mtu anayapenda. So inawezekana kuna sehemu nyingine mabadiliko yakawa yamewaumiza watu, lakini mabadiliko yale ndo njia pekee inasababisha mambo yaweze kwenda. Siku hizi wiki hii tumeshuhudia mambo mengi ya kimabadiliko kwenye siasa za Tanzania kupitia chama tawala, kupitia chama kikuu cha upinzani kwa maana ya Chadema, ambapo tukianza na kule Dodoma kulikuwa kuna ajenda kubwa mbili ambazo zilikuwa zinapeleka wajumbe. Moja ikiwa ni kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ya pili ilikuwa ni kufanya replacement, kuziba pengo lililoachwa na makamu mwenyekiti bara ambaye alikuwa ametangaza kustaafu siasa, na nafasi yake ikazibwa na mtu ambaye pengine watu hawakutarajia, kwa maana mzee Stephen Wasira akaziba nafasi ile. Likaibuka jambo lingine ambalo kwa utaratibu wa kikatiba likupaswa kuwa wakati huu kwa Chama cha Mapinduzi kupitisha jina pekee la mgombea urais bila kujaza fomu, lakini kama chama kilikuwa kishaamua kumpitisha, kikaenda mbali zaidi, kampitisha na mgombea urais Zanzibar, na ikampitisha pia mgombea mwenza wa Tanzania bara ambaye atakuwa anashiriki pamoja na mgombea rais ambaye ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwenye siasa za Chadema kulikuwa kuna uchaguzi mkuu, kulikuwa kuna mchuano mkali sana kati ya Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu kwa nafasi ya mwenyekiti. Jana uchaguzi umekamilika na Tundu Lissu ameshinda nafasi ile na kumuondoa mwenyekiti Mbowe alikuwa amekalia nafasi hiyo kwa miaka 21. Inaashiria dalili yoyote ya siasa za kiushindani kwa vyama hivi vikuu vya siasa Tanzania, lakini pia ni indicator gani ya mabadiliko tuitarajie kuelekea uchaguzi mkuu? Usafi.
Kwanza na kuunga mkono kwamba kwa kile kilichotokea Dodoma na hapa Mlimani City Dar es Salaam kinaashiria kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 hautakuwa mwepesi kama watu wanavyodhani. Kwa sababu pia kwa kuanzia Chama cha Mapinduzi kimeongeza nguvu mpya. Kwa sababu wote tunafahamu kwamba Stephen Wasira ana historia ya kufanya kazi na serikali tangu mwaka 65 akiwa TANU, katoka hapo kaajiriwa kama afisa usalama wa ubalozi wa Marekani, kakaa miaka 4, kasoma Marekani, karudi kagombea ubunge, kawa naibu waziri, kawa waziri, na amehudumu kwenye serikali ya Mheshimiwa Kikwete karibu miaka yote 10 ya Mheshimiwa Kikwete. Amekuwa akihamishwa kutoka wizara moja na wizara nyingine. Wasira ni bingwa wa mijadala na midahalo mbalimbali, amekuwa akionyesha ubishi na uzalendo wake kwa chama chake, na nafasi aliyochaguliwa ya makamu mwenyekiti wa CCM taifa akichukua nafasi ya Comrade Abdulrahman Kinana inaweza kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutimiza ajenda zao za chama. Mojawapo ya ajenda kuu ni kuendelea kushika dola na kushinda uchaguzi wa mwaka 2025 kwa 100%. Sina shaka na uzalendo wa mzee Wasira. Lakini Wasira ni bingwa wa midahalo. Mimi nilikutana na Wasira DW kwenye meza ya duara, tukaunganishwa na simu. Wasira anakipenda chama chake na anaitetea nchi yake. Na kama utakumbuka, Wasira hana kashfa yoyote ya rushwa tangu amekuwa naibu waziri mpaka waziri mpaka anaondoka. Hana kashfa yoyote ya rushwa. Ni mtu ambaye anaijua serikali, anakijua chama na wanawajua wana CCM vizuri. Lakini Wasira, kitu kingine kwamba Wasira ana uwezo wa kujua kile unachokisema na kile unachomaanisha moyoni ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Wasira yuko pale kwa ajili ya kuunganisha chama na makundi yote mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye kile wanachokiita timu ya ushindi ya 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, kuhusu Emmanuel Nchimbi, sina shaka na Emmanuel Nchimbi.
Tangu achukue awe mbunge wa Songea mjini, awe naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani, amekuwa waziri, ameshika nafasi mbalimbali, katibu mkuu wa chama. Nchimbi ana busara, kitu ambacho CCM wanaenda kunufaika na Nchimbi ni busara yake. Lakini Nchimbi anakijua chama vizuri, ni mbobevu wa siasa za upatanishi na diplomasia, jambo ambalo kwako unaliona ngumu likifika kwa Emmanuel Nchimbi analipooza na kulitafutia usuluhishi. Kwa hiyo, lakini kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama mfano Mbowe angeshinda uchaguzi, hali ingekuwa mbaya zaidi, kwa sababu kuna watu wana sintofahamu katika vichwa vyao kwamba Mbowe amekifanya chama kimekuwa cha kwake. Kwa kama Mbowe angeshinda uchaguzi, kuna watu huenda wangehama Chadema. Lakini Mbowe ameshindwa, ni nafuu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu zifuatazo. Moja, chama kitakuja na nguvu mpya, uongozi mpya, mashauriano mapya na ajenda ambazo zitakifufua chama, kwa sababu mpaka sasa hivi Chadema ni kweli ni chama kikuu cha upinzani, ila kina mbunge mmoja wa kuchaguliwa na wananchi, Aida Khenani. Wale wabunge 19 ni kwa sababu ya kura alizozipata Lissu kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 dhidi ya Magufuli. Kwa hiyo kutoka Chadema kuwa na mbunge mmoja 2025, inabidi waende kwenye uchaguzi walau watafute wabunge 70 wa kuchaguliwa, wakijumlisha na wale wa viti maalum, ili kuweka uzani bungeni, kwa sababu kuna mambo yanapitishwa bungeni Chadema hawakubaliana nayo, lakini hawawezi kufanya kitu kwa sababu wenyewe si sehemu ya bunge. Lakini lingine, naiona sasa Lissu ana kazi. Kazi alionayo Lissu, moja, baada ya kuwa mwenyekiti anapaswa kuwaunganisha na Chadema wote wawe kitu kimoja. Lakini kingine ni Lissu anapaswa kufufua chama tena. Kuna baadhi ya maeneo Chadema ina nguvu, inabidi aongeze, aboreshe. Musoma mjini, unakuja hapa Dar es Salaam, Moshi Kilimanjaro, Moshi mjini, unakuja nani Mwanza mjini. Yale maeneo ambayo Chadema wana nguvu inabidi waongeze nguvu, na yale maeneo ambayo Chadema hawakubaliki inabidi Lissu aongeze ushawishi, apite mtaa kwa mtaa, aunde tume yake nzuri ya ushindi, afufue chama. Mfano, Chadema ina changamoto kubwa katika mkoa wa Dodoma. Wote tunajua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo tangu mwaka 93 kimekuwa kikijaribu bahati yake Dodoma inashindwa. Kwa hiyo Lissu inabidi aje na mpango mkakati wa kupata walau hata wabunge watatu mkoa wa Dodoma. Hii itamsaidia kwa sababu pale ni makao makuu ya nchi. Maeneo kama Ruvuma, tunakuja Simiyu, Geita na maeneo mengine ambayo CCM imekita mizizi, ni muda mwafaka kwa Mheshimiwa Lissu kuja na mpango mkakati wa kuwashawishi watu, kwa sababu Lissu ana sera za ushawishi, ana uwezo mkubwa wa kuongea, wa kujenga hoja. Kwa hiyo atumie uweledi wake wa kisheria na falsafa yake ya ujengaji hoja kushawishi watu wengi wajiunge Chadema na chama kiweze kupata ushindi, kwa sababu chama cha siasa ili kiweze kushika dola lazima kiwe na wabunge wengi na madiwani wengi. Ukishika urais wakati una wabunge wachache, unaweza ukafanywa impeachment, unaweza ukapinduliwa kwa kutumia utaratibu wa kibunge. Kwa hiyo hiyo ndo kazi alionayo Lissu. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza kwa Mbowe, sababu ilizopelekea kushindwa kwa Mbowe ni kwamba Mbowe kuna sehemu alifanya makosa. Kosa la kwanza, kuna watu walijitokeza kumsemea Mbowe ambao walikuwa hawana uwezo wa kujenga hoja. Hivi karibuni waliibuka watu, sijui kama Mbowe aliwatuma au wenyewe, watu kama Yeriko Nyerere, Ntobi, Henry Kileo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam, wale watu walikuwa hawana sifa ya kumsemea Mbowe. Ni bora walivyoanza tu mapema kwenye midahalo, kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kuandika kwenye mitandao ya kijamii, ni bora Mbowe angetoka mapema akasema hawa watu mimi siwatambui, ili kulinda heshima yake. Wale watu walikuwa wanamvua nguo bila yeye kujijua. Kuna kauli zilizungumzwa za na Yeriko Nyerere kwamba Mbowe ni alfa na omega. Yeriko Nyerere alitoa katika ukurasa wake wa Instagram na Facebook, alikuwa akitoa machapisho mengi ambayo hayaijengi Chadema zaidi ya kuibomoa. Wakati huo katika vichwa vya watu, watu wanataka mabadiliko na mageuzi, kwamba tunashukuru Mbowe kwa miaka 21 ya utumishi wako, lakini hem tujaribu na mtu mwingine tuone na yeye atatufikisha wapi. Inawezekana Mbowe alikuwa na nia nzuri kwa miaka yote na kukifadhili chama kwa fedha zake na sehemu mbalimbali, lakini je, hem tuone na Lissu naye atatufikisha wapi? Mbowe ana mchango mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ukianza kuuchambua tunaweza tukakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Musa, kuna kitu ambacho tunakiona kinaweza kutokea au kinaweza kutokea. Uzoefu wako utatuambia. Nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 95 mzee Wasira huyu aliondokaga CCM akaenda CCM Mageuzi na akamshinda Warioba.
Akaenda ni CCM Mageuzi kupambana na Warioba. Kule kule akamshinda Warioba.
Uchaguzi wake na matokeo alitenguliwa na mahakama mwaka 96 98 akarejea CCM.
Mahakamu mwaka 99.
Lakini baada ya pale akawa ameendelea kushaini mpaka sasa.
Akaingia CCM.
Baada ya sintofahamu ya Peter Msigwa na Mbowe, Peter Msigwa aliondoka Chadema akajiunga na CCM, Lakini mara kadhaa imeonekana Peter Msigwa ana mapenzi ya dhati na Tundu Lissu, na Tundu Lissu pia ameonyesha mapenzi ya dhati na Peter Msigwa.
Ndio.
Na unadhani inawezekana kwa kuwa tu ilitokea sintofahamu ile, maamuzi yale yakawa ya hasira, na watu wasimshangae Msigwa kwa sababu pia aliwahi kutokea kwa hasira huko nyuma.
Ndio.
Inawezekana Msigwa akarejea Chadema.
Hilo liko ni 50 kwa 50. 50 tunaweza tukasema ndio, 50 tunaweza tukasema hapana, kwa sababu katika siasa lolote linawezekana.
Sio hapa.
Huwezi kumwekea udhamini mtu kwa 100%. Anaweza akarudi Chadema baada ya mhasimu wake Mbowe ambao walikuwa wakipishana kwenye mambo mengi. Na sasa ugomvi mkubwa kati ya Mbowe na Msigwa, Msigwa alikuwa akilalamika kwamba mgawanyo wa rasilimali za chama, fedha na nini kutoka makao makuu kufika kule interior, kule ndani ulikuwa ni hafifu sana. Yaani kulikuwa kuna communication breakdown kutoka makao makuu ya chama, kwamba kuna baadhi ya mikoa ilikuwa ikihitaji msaada kutoka makao makuu, msaada unachelewa, na hata kama ukija unakuja kwa kiwango ambacho hakiridhishi. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa kwamba kuna poor distribution of the income kutoka makao makuu kwenda kule chini. Kwa hiyo sasa ile swala limekuwa likilalamikiwa na watu wa mikoa mbalimbali wa Chadema na viongozi wa wilaya, mikoa na wenyekiti, lakini ni swala ambalo kwa kweli labda Mbowe alikuwa anatafutia mwarobaini, lakini akawa amefanya nini? Amechelewa. Kwa hiyo kwa swala la Msigwa tuna ni 50 kwa 50, anaweza akarudi kwa sababu lolote linawezekana, au anaweza asirudi.
50 kwa 50.
Hatuwezi kujua baada ya kufika CCM labda Msigwa ameona kitu gani kitakachomfanya akae kule asirudi, na hatuwezi kujua labda akifanya mazungumzo na Lissu akirudi Chadema atapata kitu gani, kwa sababu katika siasa watu wengi wamekuwa wakiangalia maslahi. Ndio maana umenikumbusha ile sakata la Warioba na Wasira mwaka 95 ndani ya Chama cha Mapinduzi, zile kura za wajumbe, Warioba akamshinda nani Wasira, Wasira akapata hasira akaenda NCCR Mageuzi, wakagombea, Wasira akamshinda Warioba, kesi ikaenda mahakama kuu, mahakama kuu akatengua.
Sio.
Kwa hiyo mambo kama haya huwa yanatokea, lakini yote kwa yote nadhani Msigwa yeye ndo atakayeamua sasa. Hatima maisha yake iko mikononi mwake. Arudi Chadema akijenge chama, ajiunge na makamanda wenzake, kwa sababu Chadema hii nadhani itakuwa mpya katika mfumo wa utendaji, kuongoza vikao na mifumo ya uendeshaji wa kichama inaweza ikabadilika kwa asilimia kubwa, kwa sababu watu wengi wana mategemeo makubwa ya Tundu Lissu. Hivyo basi Mheshimiwa Tundu Lissu hapaswi kuwakatisha tamaa wale waliompa dhamana hata kidogo.
Moja kati ya vitu ambavyo nimeshuhudia uchaguzi wa Chadema ni nafasi ya vijana katika chaguzi. Inawezekana ni concept sio, nilikuwepo pale kwenye uchaguzi. Vijana wanataka itokee sasa, itokee sasa hivi, hata kama itulipi. Kwa maana wao wanaamini, kwa maana kwamba wanasema kwa nini mmemchagua Tundu Lissu sasa? Sisi tunataka mabadiliko. Kama anaweza, mnasema hana hela, mwacheni aende mbele ikadondoke. Lakini Mbowe ametoka, Tundu Lissu amekaa. Tumeona baadhi nchi nyingi sana za Afrika ni kama watu wanapiga kura kwa ajili ya hasira. Na vijana wao kwa sababu kwenye maisha yao wanaona wana muda bado upo mwingi sana, kama kuna mistake itatokea tutarekebisha, lakini if you want to do it, let us do it now. Sasa kumekuwa na ongezeko la namba kubwa sana la vijana katika ushiriki wao wa mabadiliko katika siasa lakini katika nchi. Unaona nafasi ya vijana katika uchaguzi mkuu mwaka 2025?
Naiona kwa sababu ngoja nikwambie, aliwahi kusema Dr. Anthony Fauci ambaye aliwahi kuwa mkemia mkuu wa serikali, anasema moja kati ya tatizo la Generation Z na Alpha, kizazi cha miaka ya 99, 2000 mpaka 2010 mpaka leo, anasema ni watu fulani ambao hawana uvumilivu. Ni watu fulani ambao wakitaka wana peer pressure, wakitaka jambo lao ni baya au ni zuri, watazilazimisha mpaka wafikie maamuzi yao. Kwa hiyo tumeona vijana wengi wana hasira, hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, huyo ni mzee, kwani hakuna vijana? Huyo ni mzee, hata Wasira alivyokuja, kwani hakuna vijana? Hapana, kwa sababu kuna baadhi ya nafasi kwa kweli ukiweka kijana ni kama umeweka rehani nafasi. Kuna baadhi ya nafasi zinahitaji uzoefu, baadhi ya nafasi zinahitaji ukongwe. Usishangae bwana Sam akasema huyu Sam toka miaka ya 80 yupo Clouds tu, kwani hamna watu wengine? Watu tu ni vijana ambao wanataka kuona vijana wenzao. Kwa hiyo lakini Lissu ni muumini wa vijana. Nadhani kwenye uchaguzi wa ndani wa Chadema, kwenye kuchagua wabunge, watu wa kwenda kugombea udiwani, tutashuhudia vijana wengi kwa sababu Lissu ni muumini wa vijana. Tutashuhudia vijana wengi wakienda kuchuana na wagombea wa vyama vingine kama ACT, CUF, CCM, ADA TADEA, NCCR na Mageuzi, NLD, TLP na vyama vingine vya kisiasa. Kwa hiyo vijana, shida ya vijana ni kwamba hawana uwezo wa kuchuja kile wanachokipigania kwa 100%.
Tumeona kule Libya ile Arab Spring Movement, watu wanasema huyu Gaddafi amekaa toka 69 2011, ala sisi watu wa Benghazi ametua hatufanyii mema, ngoja tujaribu kumtoa tupotelea mbali. Wakaungana wakaingia mtaani, Gaddafi naye akapata hasira akatumia jeshi, NATO wakaja na Ufaransa wakaja kumpiga. Baada ya Gaddafi sasa wanajuta kwamba bora alivyokuwepo Gaddafi tulikuwa tunapata mikate na sabuni za bure na hela ya kuoa na tunaingiziwa fedha kwenye account, tunapewa fedha za bure. Kwa hiyo wakati mwingine maamuzi ya vijana kuna wakati fulani anakosa busara kwa karibu 50%. Wanalolitaka wanataka liwe tu, hata kwa gharama yoyote, hata kwa gharama ya umwagaji damu. Vijana wakiamua wameamua. Tumeona Msumbiji walivyokuwa wakimsindikiza kwamba Daniel Francisco Chapo wa Frelimo hakushinda, wanamtaka Venancio Mondlane. Tumeona Gen Z Kenya walivyokuwa wakisindikiza serikali ya Kenya kupunguza bajeti na kodi kwenye bidhaa mbalimbali zinazotoka ndani na nje. Nchi mbalimbali tumeona vijana kwa kweli wakijaribu kuingia barabarani na kuamua hatima maisha yao bila kuangalia suluhisho la busara. Na vijana wa sasa hivi hawahitaji mazungumzo, sio waumini wa diplomasia wala mazungumzo kutatua tatizo.
Sio.
Wanaamini katika vurugu, matusi na kukubagaza na kukushambulia. Inaonekana kama uzee ni laana sasa. Watu sasa mwisho wa siku wataogopa kuzeeka, kuonesha kwamba hawatakiwi. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakiwi kuipoteza imani aliyopewa na wanachadema hata mara moja.
Kwa sababu hata unawezekana simvumilie.
Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi. Hapaswi kufanya hivyo.
Moja kati ya mabadiliko makubwa sana uliweza kugusia hapa ni katika nchi zetu za Afrika tumeshuhudia viongozi wakibadilika badilika. Tukienda nadhani kama ni Senegal, rais hata protocol zingine hazijui.
Yule kijana yule bwana.
Inabidi asaidiwe mara nyingi sana ili kumweka sawa.
Yeye na waziri mkuu wake Ousmane Conte.
Kamtoa mwenzake jela, kaja kumweka, wakaa kwenye madaraka. Kuna possibility ya kuwa na kizazi kipya kwenye siasa ambacho hakijazoea siasa. Nitoe mfano huu hapa. Tumeona kuna movements zinatokea. Mtu alikuwa jela, inawezekana akapata public sympathy, akagomea, akapata urais. Mwenyewe kwenye akili yake hakuwahi kuwaza kuwa rais wala kujiandaa kuwa rais.
Kujiandaa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana anajikuta anajifunza akishakuja kuwa rais.
Umo umo ndani.
Umo umo ndani. Tumeona Afrika, tumeona Mashariki ya Kati, tumeona kwingine, kwa maana ya kwamba kuna watu ukiangalia position sasa mimi naweza.
Hata huyu kiongozi wa Syria yule aliyepindua nchi Abu Muhammad al-Julani au Hassan Shara, mpaka anafundisha watu tunatembea hivi kwenye red carpet.
Unanielewa hapa? Unadhani hii movement ni inachagizwa na hicho chochote kizungumza sasa hivi, kwa maana ya kwamba watu wanachokitaka ndio hicho kinakuwa. Kama ajui atajulia mbele safari.
Sasa hivi dunia ipo katika vijana ndo wameshikilia teknolojia. Kwa hiyo kumekuwa kuna hasira ya vijana kwamba kuna watu wameneemeka na keki za taifa na kuna watu wanataabika. Kwa hiyo sisi vijana tutumie nguvu zetu na ushawishi wetu kuwapiga hao walioneemeka na keki za taifa, na sisi tuingie humo humo. Kama ni kujua itajulikana huko huko ndani ya safari. Kwa sababu vijana sisi kwa kweli sio wavumilivu, hatuamini katika mchakato kwamba nitakupa story moja ya Mkapa alipopewa alipoajiliwa kwamba wewe utakuwa ni katibu mahususi wa Mwalimu Nyerere. Akaambia bwana Mwalimu Nyerere yuko kwa Musoma, kwa ameenda kijijini. Akamfuata kule, anambia Mwalimu Nyerere yuko hapa, yuko shamba. Anakuta Mwalimu Nyerere analima. Kalima siku ya kwanza na mwalimu hivi. Ameenda kama mwandishi wa habari wa rais, kalima siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwezi mzee Mwalimu Nyerere yuko kule kule analima naye tu. Yeye anamwambia amini katika mchakato. Akaanza kumfundisha, anatembea naye. Nyerere akienda shamba, yeye anaenda shamba, beba jembe nyuma. Kwa hiyo ni story ambayo Mkapa ameandika kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose kwamba katika kipindi alichojuta ni kuwa na mwandishi wa habari Mwalimu Nyerere, ameelimishwa, amefanya kazi za ajabu, kuchuma mboga, kukamua maziwa, kwenda ziwani kutafuta samaki. Yaani akawa anasema sasa mimi nimeajiriwa kama mwandishi wa habari rais, nilitegemea nikifika pale nitakuwa namwandalia hotuba, tunakaa tunajadili mambo, kumbe nimeenda kuwa kama kijakazi wa rais. Lakini hakujua kwamba ule uvumilivu Mwalimu Nyerere alikuwa anampima ni mtu wa aina gani. Na ndio maana Mwalimu Nyerere hakusita hata mara moja kumnyanyua Mkapa hivi mkono mwaka 95 akasema huyu ndo anakuwa rais, na kumwambia JK subiri wakati wako bado, kwa sababu alishampitisha kwenye tanuli mbalimbali na kumpima kiwango chake cha uvumilivu, utendaji kazi na masuala mengine. Kwa hiyo sisi vijana kinachotusumbua ni kwamba hatuamini katika mchakato, kwamba nifundishwe kazi niijue. Sisi tunaamini kwamba sisi tunajua na tumenyimwa madaraka kwa sababu ya wivu na roho mbaya, hatuna connection. Lakini ni kwamba mafanikio siku zote ni mchakato ambao vijana sasa hizi uvumilivu wetu ni mdogo. Tunahitaji kuendesha magari mazuri, tunahitaji kuvaa suti, tunahitaji kuwa na walinzi, tunahitaji kwenda baa tuvimbe, tunahitaji kwenda Mlimani City kufanya shopping. Tunaamini kwamba umri wetu Tulionao tunapaswa kuwa tumefanikiwa zaidi, wakati kwa mazingira ya kawaida kwamba kiwango cha mtu kupata mafanikio kinabidi kianzie kuanzia miaka 40 kupanda juu, kama unaamini kufanya kazi taratibu, kuinvest mpaka ile hela inakuja kuwa matured na kuleta faida. It's almost 40, 45 up to 50 and 60. Lakini sisi tunataka kijana wa miaka 25 unataka kuendesha range, unataka kuwa na nyumba, unataka kwenda samaki samaki, helmet, unataka kwenda klabu, unataka kwenda Dubai, unataka kwenda Uturuki, unataka kuaccomplish vitu ambavyo haviwezekani. Inawezekana hivyo vitu baba yako, babu yako au mtu mwingine alivyoaccomplish na miaka 60. Kuna watu leo wameanza kwenda Dubai na miaka 55. Kwa sababu waliamini katika taratibu. Kwa hiyo ni muda mwafaka vijana, maamuzi tunayoyachukua na hasira zetu zisitufanye tuvunje sheria na kuonekana ni waasi kwenye nchi zetu. Tuamini katika mchakato, mafanikio ni taratibu sana. Alafu tuwaamini wale watu ambao wanaotufundisha na kutuelekeza kazi.
Moja kati ya chaguzi zinazokumbukwa hapa nchini ni uchaguzi wa mwaka 95, wakati huo ni siasa ikiwa katika namna yake. Kuna nyakati ambapo CUF ngangali ngunguli ilikuwa 2000 ilikuwa iko juu sana.
Ngangali na Ngunguli mwaka 2000.
Ushindani ukaibuka sana 2015 kuzungusha mikono
Gia angani.
na watu wanaamini 2025 uchaguzi unaweza kuwa ni mgumu zaidi kuliko 2030, despite kwa maana ya kwamba kwenye baada ya upepo kubadilika Chadema na vyama vingine vya siasa, kuna possibility watu wakaweka watu ambao wataenda kushindana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye chama chake kishampitisha. Huku wengine wanayo advantage ya kuangalia so mweke pale pale, sisi tutafute mtu fulani alafu twende. Kwa hiyo watu wanaangalia kwamba ushindani unaweza kuja kuwa mkubwa sana, vyama viwili ama vyama vitatu. Kiongozi mkuu wa ACT Dorothy Semu naye amesema yuko tayari kugombea.
Yeye yuko tayari kugombea na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo kuna tayari kuna watu wameshaanza kujipima. Unaona ushindani ukiwepo mwaka 2025.
Tena mkubwa zaidi, ujue uchaguzi wa mwaka 95 ulichagizwa na NCCR Mageuzi kutafuta watu wenye uwezo mkubwa. Dr. Masumbuko Lamwai, mmoja kati ya mabingwa wa sheria chuo kikuu cha Dar es Salaam, Mabere Nyaucho Malando, Agostino Lyatonga Mrema, walikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa, wakina Ndimara Tigabwage, yule mzee alikuwa mwandishi wa habari yule mzee.
Yes.
Walikuwa na watu ambao very smart. Kuna watu walikuwa wanataka kuiona nchi mpya chini ya vyama vingi. Kwa uchaguzi ulikuwa ni mgumu sana na watu wengi walikimbia kutoka CCM wakaenda NCCR Mageuzi, akiwemo huyu bwana mkuu wa mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere, naye alihama akaenda kuchukua ubunge Ubungo. Kwa hadi mwenyewe anaulizwa katika ukumbi wa nani wa Karimjee hata na mwanao amekimbia, akasema sasa mimi nifanyeje? Mtoto akililia wembe acha umkate. Kwa hiyo sasa hali ile ilichagizwa na watu kutaka kuiona vyama vingi kwa mara ya kwanza. Baba yangu alikuwa mwenyekiti, alikuwa anasimamia uchaguzi Kigoma mjini. Ulikuwa ni uchaguzi kati ya Dr. Aman Walid Kaburu ametoka Marekani, ameletwa na Chadema baada ya kufa kwa mbunge Kigoma mjini kipindi cha Rajabu Mbano. Uchaguzi ulikuwa ni mgumu mpaka saa 8 na za usiku watu wanapigwa na polisi, lakini hawataki kutoka mpaka Kaburu anatangazwa. Watu wameumizwa, wengine wamekuwa vilema. Kwa sababu gani? Ndio ilikuwa sauti ya kwanza ya vyama vingi. Lakini sasa ilipofika mwaka 97 ukaanza mgogoro ndani ya NCCR Mageuzi. Walifanya mkutano katika ukumbi wa Raskazono Tanga. Taz Kazimu, watu wakataka kumpiga Mrema, Mabere Malando akaondoka NCCR na watu wengine wakaondoka, wengine wakaenda Chadema, wengine wakarudi CCM, wengine wakaenda TLP, NCCR ikapoteza habari zake. 2000 Chadema na CUF wakaungana wakamsimamisha Lipumba kuwa mgombea. Sasa Lipumba alivyokuja na sera za kupunguza kodi kwamba nikiwa rais nitaondoa kodi ya kichwa, haiwezekani watu wanakimbizwa na polisi wanajificha, wababa wanakimbizwa wanajificha nyuma ya jiko, wengine wanalala sebuleni, wanakimbia mapolisi kwa sababu ya kodi ya kichwa. Kwa hiyo Lipumba alikuja na sera za kiuchumi ambazo ziliwavutia watu wengi kwa sababu huyu ni msomi mkubwa. Naye miaka hiyo akakutana na Mkapa ambaye kidogo amechangamka sasa, kwa sababu 95 Mkapa alikuwa hajachangamka. Kwa hiyo alileta upinzani mkubwa. 2005 akaja Mbowe, lakini hawakumuelewa vizuri, mzee wa safari za ndege. 2010 Slaa akamchallenge vizuri sana na Kikwete, akaongeza wabunge akapata kura 27%. Kuanzia 2005 na 10 bunge likaanza kuchangamka. Bunge la 10, 11. 2015 busara kubwa iliyofanyika pale ya kumruhusu Lowassa kuingia kuja Chadema ilikuwa ni suluhisho la muda mfupi la kutafuta mafanikio, ilikuwa ni suluhisho la muda mfupi. Na kweli walivyofanya vile ilikuwa ni Lowassa alikuwa kama asset Chadema. Walipata zaidi ya wabunge 70 wa kuchaguliwa. Bunge lilichangamka 2015 mpaka 2020. Haya mambo yaliwaendea vizuri, madiwani walipata wengi wa kutosha. Lowassa alipata kura zaidi ya milioni 6,500,000. Ni kura ambazo sidhani katika hichi kipindi kuna mgombea wa urais anaweza kupata hizo kura. Kwa sababu 95 huyo Mrema alipata kura milioni 1 karibu na 500,000.
Kura alizozipata Lowassa zaidi ya milioni 6 kwa kweli ni rekodi ambayo kwa kweli itakumbukwa na itaishi milele. Kwa sababu Lowassa alikuwa amewabana Chama cha Mapinduzi vilivyo. Wanashangaa Chadema kwamba hakuna wasanii kwenye mkutano mkuu pale Mlimani City, lakini Lowassa alikuja hadi na wasanii. Tuliona 2015 mpaka wa Bongo Movie na wa Bongo Flava walikuwa wanatembea na Lowassa, kwamba zile mbinu za CCM za kuongeza ushawishi kutafuta wasanii na watu maarufu Lowassa naye alikuwa nazo.
Tunazo.
Kwa hiyo hali iko. Kwa hiyo nachokiona 2025 CCM lazima wajipange vizuri. Na Chadema lazima wajipange vizuri kwa sababu pia kuna ACT. Sasa uzuri wa ACT ni kwamba tayari ana kura ya uhakika Zanzibar. Baada ya ule mgogoro kati ya Maalim Seif Sharif Hamad, Mungu amlaze mahali pema, na Lipumba, Maalim Seif alivyoondoka CUF akaenda mwaka 2016 akaenda ACT, aliondoka na zaidi ya watu 20,000, na zile ofisi za CUF Zanzibar sasa hivi ndio zimegeuzwa kuwa ofisi za ACT. Kwa bado ACT na trust ya Zanzibar kwa Wazanzibari karibu 50%. Kwa ACT inabidi iweke nguvu kubwa huku kwa sababu kule tayari ina uhakika. Na kwa taarifa zisizo rasmi nimeambiwa kwamba huenda Mheshimiwa Omo Othman Masoud Othman Sharifu, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, anaweza akapambana na Dr.
Kwanza wa rais.
Hussein Mwinyi. Kwa kule Zanzibar ACT wako vizuri. Kwa hiyo mchuano mkubwa itakuwa ni kati ya Chadema na ACT, ni kipi kitakuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa sababu pia Chadema na wenyewe wasiwachukulie poa ACT. ACT wamekuwa na siasa za mkakati na mrengo wa wastani. Siasa za mrengo wa wastani kwa maana ya kwamba hawaishambulii dola moja kwa moja, ila wamekuwa na utaratibu wa kuishauri dola nini kifanyike. Wamekuwa wakifanya tafiti na mapendekezo mengi kwa serikali. Kwa kweli Chadema lazima wawe makini. Kwanza wana ACT ambaye ni mpinzani mwenzao ambaye naye anaungwa mkono kwa kutokana na sera zake, lakini pia wana ushindani mkubwa nao kwa Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Kwa hiyo Chadema ipo katikati. Kulia CCM, kushoto ACT wenyewe katikati. Kwa lazima wa break through, waje na mpango mzuri, watulize vichwa, waje na mpango mzuri ili kukifanya Chadema kiwe chama kikuu cha upinzani. Na bunge la kuanzia mwaka 2026 mpaka 2030 huko liwe bunge ambalo bunge mseto lenye wabunge kutoka vyama mbalimbali vya upinzani, ili kwenda kupitisha ajenda ziwe ajenda zenye maslahi mapana ya taifa. Zisipitishe ajenda ambazo zimeegemea chama fulani, yani chama fulani kisiwe mnufaika wa ajenda fulani zinazopitishwa. Turejee bunge la 2005 2010, 2010 2015, bunge ambalo kwa kweli ulikuwa ukiona bungeni watu wanavyochangia mawazo, watu wanavyoikosoa serikali, hoja mbalimbali za ubadhirifu zinavyotolewa na wabunge, unaona kabisa tayari hili ni bunge ambalo liko very hot.
15.
Hatutaki bunge la ndio, wanaosema ndio wanyoshe mkono, hapana, kwa sababu kazi ya bunge mojawapo ni kuishauri serikali na kupitisha bajeti na kufanya mambo ambayo kwa kweli wananchi wanaweza wakapata maendeleo kwa uhakika.
Kuna nafasi ya teknolojia hususan social media katika maendeleo ya kisiasa. Mfano si tu kwenye siasa, tumeona hata kwenye mfano kwenye mpira, issue inaanza social media, inabidi mpaka klabu itolewe ufafanuzi. Mchezaji anaanza kupiga social media, huyu amefai, kiungo kimeshuka, uongozi wa bana itoe salama, tumuondoe, tumuuze. Kuna nafasi tumeona kwenye uchaguzi huu wa Chadema, kulikuwa mtu anazungumza naye anambia bwana, pengine Mbowe nani Lissu alijijenga sana alipopata nafasi ya kuongea kwenye Clubhouse, kwenye Twitter, kwenye nini, kuliko Mbowe alikuwa doze doze, sio sana kwenye Clubhouse sijui na nini. Mwisho ilimjenga akawa ni mkubwa sana social media. Sasa matumizi ya social media au matumizi ya teknolojia kwa advancement ya technology yanaweza kuwa na ushawishi pia kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu mfano mtu anaona vijana wenzao wanaofanya Zambia, anaona vijana wanaofanya Mozambiki, anasema na kwa nini si hatufanyi? Alafu kuna watani wetu wa jadi nchi jirani tu hao. Sasa vijana Tanzania bwana nyinyi waoga, vijana Tanzania nyinyi. Kwa hiyo mwisho inaibua hizo ari. Unaona nafasi ya teknolojia au social media katika kufanya maamuzi kwenye siasa.
Tu teknolojia ina nafasi karibu 80% kwenye kupushi mabadiliko au chanya. Ndio maana rais wa Sudani Kusini ndugu yangu Salva Kiir Mayardit toka 2011 rais afunga Facebook, Twitter, Instagram kwa siku 90 kwamba watu wapumzike, wajikite na ajenda za kufuga, kulima, chana mambo ya kipumbavu. Anasema mitandao ya kijamii imewafanya watu kuwa wazembe, mtu anashindwa kwenda kufuga ng'ombe zake, anakuja anachungulia. Anapoteza pesa nyingi za kununua mahindi na maharage, wananunua bando kwa kafunga. Ni kwa sababu yupo kwenye pressure kubwa ya kutaka kutolewa. Na unaona Sudani Kusini inapakana na Kenya. Kwa hiyo akaona hii balai.
Ikiemea huku.
Balaa. Unaona Korea Kaskazini miti na nchi zingine wanakuwa wanazuia baadhi ya mitandao. Kwa hiyo hapa nchini Tanzania kwa kweli mitandao ya kijamii ina pressure kubwa. Tumeona zinakuwa pressurized kwenye mitandao ya kijamii, baadaye zinaibuka kutoa ufafanuzi. Hata ufafanuzi mwingine unakuwa ukikosea kwa sababu ya ile haraka.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa. Yule mwenye nguvu kwenye mitandao ya kijamii anaweza akashawishi jambo lake kwenda. Tumeta wasanii na wadau wengine wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kufeki maisha ili wakiitwa kwenye negotiate deals ili waonekane watu wakubwa kwa kawaida. Unakuta labda mtu anakaa Mwananyamala amepanga chumba kimoja, lakini kila siku anaenda kupiga picha Seacliff. Anaomba mwingine anachukua mabegi yake na nguo, anaenda uwanja wa ndege Terminal 3, anamruhusu, anabadilisha nguo, anapiga picha, anasema back from Turkey, Los Angeles, back from India. Kumbe hajasafiri, amepiga picha, amebadilisha na makeup ionekane asafiri, kumbe hasafiri. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mfano Chadema, Mbowe kwa miaka mingi sana amekuwa si muumini kutumia sana mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujijenga. Yeye amekuwa ni mtu wa kutoa tu, kuja na kuchungulia mara moja na kutoka. Kwa hiyo Lissu kuongea, kujenga hoja, ameshiriki na kuna watu wanaitwa diaspora. Diaspora waligombea toka mwaka juzi kwa taarifa nilizozipata. Diaspora ni umoja wa watu wanaoishabikia Chadema ambao wanaishi nchi mbalimbali. Wengine wako Uingereza, Ufaransa, Uchina na nchi zingine. Wale wako pamoja na Lissu. Kuna vuguvugu moja lilikuwa linasema nini? Kama umewahi kulisikia, Join the Chain ni kampeni iliyoanzishwa na watu wa diaspora kusema kwamba Mbowe is enough. Tunataka mtu mwingine ndani ya chama ili kuweza kusecure nafasi zetu na maslahi yetu, kwamba ikiwa Chadema itachukua madaraka walau tuone nafasi ya mtu mwingine. Na wale diaspora na michango mingi imekuwa ikiingia kwenye mfuko wa Chadema kuchangia. Kwa hiyo wale diaspora walianzisha Join the Chain, japokuwa Lissu alikataa hichi Join the Chain ni kitu ambacho hakipo, lakini ni moja kati ya sababu iliyopelekea Mheshimiwa Mbowe kuanguka. Wale diaspora walikuwa wakimnanga Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu Bwana Mbowe kwa miaka mingi. Na hata jana umeona kwa dada mmoja yuko Marekani, Mtanzania anaishi Marekani, naye alicheza kwa, ametuma video yake kwenye mtandao wake, amecheza na kufurahia anguko la Mbowe. Ni miongoni mwa watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye wale diaspora. Wapo akina Ansbert Ngurumo na watu wengine wako nje ya nchi ambao wamekuwa wakimnanga na kumbagaza mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti hakusoma alama za nyakati kuhusu wale diaspora na watu wengine ambao walikuwa ni chanzo cha yeye kuanguka kwake. Turudi kwenye hoja. Ukweli wa msingi ni kwamba mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana ya watu kufanya maamuzi ambayo hawakuyatarajia. Tumeona kuna video moja ilivuja kule Bukoba, mheshimiwa alikuwa waziri akiongea kwamba kuna goli la mkono, kuna nusu haramu. Ile video ilivyosambaa sana, watu wakatumia ile video kujaribu kukibomoa Chama cha Mapinduzi. Maamuzi yakatoa kwa haraka, wale watu wakasimamishwa. Tumeona video nyingi zikipostiwa na watu ambao hata sio waandishi wa habari kuhusu unyanyasaji na matukio fulani yametokea sehemu fulani, jeshi la polisi moja kwa moja linaamka na kufanya uchunguzi haraka. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni sehemu mojawapo inawarahisishia serikali, inaikumbusha serikali kufanya wajibu wake. Mitandao ya kijamii inatumika kuleta mabadiliko aidha chanya au hasi, lakini inasaidia kwa kiwango kikubwa. Cha msingi tu ni kuweza kuitumia vizuri ili kuzuia uvunjaji wa sheria, kulinda misingi ya utaifa, uzalendo na umoja na mshikamano katika taifa letu.
Musa, tumalizie hapa. Kwenye social media naonaga watu wengi sana wanasiasa anajiposti sijui anakata utepe, anajiposti sijui kwenye mkutano, anajiposti kwa maana anaonesha tu yani, lakini kuna naamini inapokuwa kuna communication, conversation na wadau, yani unafanya labda nawaza kwa maana kama watu wanaofanya kwenye Clubhouse, mnaulizana maswali, unaongea, wanaelewa uelewa wako, wanakuuliza maswali, mnakwenda, kwa maana kuna conversation pande mbili, watu wanakufuatilia na wewe. Mara nyingi nadhani watu wanadhani social media ni kuposti tu, nimekaa na kula zangu bata, itaniongezea mileage. Sawa, mimi natumia social media, unatumia social media, nilijiposti hata jana asubuhi, lakini kuna mtu ambaye anaonesha kuna vitu anavifanya na kuna watu wakimuuliza anawajibu, na kuna wakati anaruhusu kabisa pengine wambomoe ili apate picha wanavyomtazama, alafu mwisho wa siku anakwenda.
Fanye.
Tumeona watu wa South Africa wanafanya hivyo, tumeona sehemu nyingine wanafanya hivyo. Ile naona kama wao ndo watu wanajenga trust baada ya pale. Unadhani sisi tunatumia vizuri kiasi hicho?
Bado. Sasa kuhusu Clubhouse pale kidogo ni tatizo lingine, kwa sababu Clubhouse huwezi kuingia hivi kama uwezo wako ni mdogo wa kujenga hoja na kushawishi. Pale kule Clubhouse nimekuwa nikimuona Wasira akipambana, ni moja kati ya mzee ambaye asiyekubali kushindwa kwenye midahalo mbalimbali, amekuwa akishiriki. Clubhouse lazima uwe very smart, kwa sababu kuna mtu mwingine pale kwenye Clubhouse swali atakalokuuliza anataka kutoa kwenye mstari. Kama huwezi kujenga hoja, si sehemu salama kwako kiongozi, kwa sababu tunao viongozi ambao ni watendaji wazuri, ila uwezo wa kujenga hoja na kujitetea hawana. Tunao viongozi ambao ni mahiri kwenye kiutendaji na ujengaji wa hoja. Kwa kweli ni muhimu kutumia Clubhouse kama una uwezo wa kujenga hoja na kujibu mashambulizi, lakini kama moyo wako ni mdogo na una hasira, usitumie Clubhouse, utadhalilika. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo. Lakini kingine, watu watumie mitandao ya kijamii kutatua kero mbalimbali za wananchi wao. Unatumia mtandao wa kijamii sio kuposti wewe na familia yako, labda umetembelea sehemu fulani kuna matatizo, umechanganua changamoto, umeenda kutatua shida fulani. Watu wajifunze, mfano kama wakuu wa mikoa Yule Anthony Mtaka si maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, ila ukiona ameposti video ujue ni kitu maalum kuhusu mkoa wa Njombe, ametembelea ziara fulani, amefanya hivi na hivi, na yuko very calm kushauri watu mambo mbalimbali ya kufanya. Kwa hiyo watu wajifunze kutoka kwa Anthony Mtaka ambaye mimi nimekuwa nikimfuatilia toka zamani, namfahamu. Amekuwa akifanya siasa ambazo hata huwezi kumtukana kusema bana huyu, ushawahi kuona Anthony Mtaka anatukana na mtu yote?
Sio rahisi.
Tuangalie vyama ambavyo vimekuwa vikitukana watu wa serikali, watu kuwashambulia watu wa CCM labda. Watu wa Chadema wamekuwa ukifanya jambo wanakukosoa hapo hapo, hata uwe nani, regardless uwe nani kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini sijawahi kuona kiongozi yoyote wa Chadema au mfuasi yoyote wa Chadema au shabiki yoyote wa Chadema akimshambulia Anthony Mtaka. Zamani CCM walikuwa na mtu Deo, marehemu Deo Filikunjombe. Sikuwahi kuona kiongozi wote wa upinzani au mwanachama yote wa Chadema akimshambulia Deo Filikunjombe. Kwa nini? Kwa sababu harakati zake na kazi zake kwa ajili ya wananchi wa Ludewa zilikuwa zikionekana. Alikuwa akijikita zaidi kwenye siasa za kujenga hoja na kutatua shida za watu mbalimbali. Kwa hiyo nadhani watu wajifunze namna ya kutumia mitandao ya kijamii ili kujenga imani kwa serikali, kujenga imani kwa wapiga kura na kutafuta heshima. Sio muda wote tunaposti tunaendesha gari. Mara sasa wakati mwingine wakati watu ukiposti hichi watu wanaanza wakapiga picha sehemu ya sehemu unayoiongoza akasema mheshimiwa, tunaona unaendesha gari lakini je, eneo hili umeona changamoto hii? Baadaye unapata hasira, una provoke na mjibu hapo kwa sababu uko kwenye short temper, alafu mwisho una screenshot kile ulichomtukana mtu, wanakisambaza tena, wanazidi kukubomoa wewe mwenyewe bila kujijua. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni lazima uwe very smart. Sio kila kitu unajibu, kingine unapuuza kabisa. Na ndio maana kuna wengine wanafunga comment. Ameamua kutumia demokrasia, ni mtandao, ni ukurasa wake.
Musa anasema kuna wengine wanafunga comment, sisi tunakufunga kipindi asubuhi ya leo. Musa Lugete, asante sana.
Asante sana.
Tunakoelekea katika nyakati kama hizi za vuguvugu la siasa, tunahitaji pia kusikia watu ambao sio wanasiasa lakini wanachambua siasa kupitia engo zote. Kwa tupo sana na tutaendelea kuwepo, tutakuwa tunakutumia most of the time kwa ajili ya vipindi vyetu.
Asante sana.
Nikushukuru wewe ambaye tangu asubuhi ulikuwa pamoja na sisi kwenye Clouds 360 ya Clouds TV, na muda huu tunataka kuweka nukta ili vipindi vingine viweze kuendelea ndani ya Clouds TV. Asante sana Paul James PJ, asante sana Kija kwa kuwa pamoja nasi, kwa pamoja nami tangu asubuhi pale. Asante sana Ezra Kaaya, asante sana Jose Mwanahapa, Marcel Kitabu na kila mmoja ambaye anahakikisha kwamba mambo haya yanakwenda sawia mpaka kufika muda huu wa saa 4. Tukutakie siku njema na tukutane tena kesho, na kesho nayo ni siku njema.